Katika vitu ambavyo mara nyingi huwa napenda mzee wa Kishimundu, mzee wa Manjumati, ni vyakula vya baharini ama vya ziwani. Nikisikia neno samaki samaki, sijui ngisi, pweza, sijui pronsi, ili mradi tu kuna samaki ama vyakula vya baharini, mara nyingi huwa chef wana nafasi. Na leo niko hapa La Comida na nitatengeneza mwenyewe samaki wa kupaka. Kwa hiyo nifuatilie kwa makini. Yaani leo sina mpishi, mpishi ni mimi mwenyewe. Maana mnasemaga oh, mzee wa Manjumati hujui kupika, kazi yako unaoji tu. Sasa mtajua kwamba mimi naoji ama sioji. Kwanza lazima tuwe na samaki. Huyu ni wa maji baridi. Ziwa Victoria huyu. Huyu sasa ukiniuliza Sangala ama Sato nitakwambia baadaye. Subiri usiondoke kwenye runinga yako. Nina maziwa, maziwa ya mtindi huu. Alafu nina mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi. Hii nimesaga mwenyewe hapa. Alafu kuna vegetable humu, kuna marage machanga, kuna karoti, kuna vitunguu maji. Vingine nitakwambia baadaye. Bwana vipi babu?
Safi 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 mzee Kishimundu.
Ungeniachia mwanangu. Niko bwana tambaa ujue.
Hamna shida, hamna shida.
Niko bwana tambaa mwenyewe. Watu hawaamini kama naweza.
Haina shida. Unaweza, uko vizuri mzee.
Kwanza hivi vitu vielezeni sahihi.
Hii hapa ni nazi.
Kumbe nazi nimewadanganya mtindi.
Nazi sio mbaya, hii ni nazi.
Basi watajua.
Kwa sababu ushasema samaki wa kupaka, hii ni nazi.
Kwa hiyo ni nazi.
Kwa sababu bila hii hawi samaki wa kupaka yule.
Sasa kama nazi, ngoja mfano ningesema mtindi, nikiweka mtindi hapa
Ukiweka mtindi bado hujaipata ile samaki wa kupata.
inabadilika jina.
Yaani bado hujaipata.
Bwana kweli
Kidogo ungesema labda maziwa fresh ungeweza kuipata.
kila kazi na mtu wake.
Lakini kabisa tunachotaka ndugu watazamaji kupata ile testi. Tumesema samaki wa kupaka lazima tupate ile testi ambayo ndugu watazamaji au wasikilizaji mnaisikia. Huyu hapa ni Sato anatoka huyu ni Sato anatoka ziwani.
Ni sato. Na mimi nilimwambia utajua mwishoni.
Anatoka ziwani hapa mzee wa Kishimundu hujakosea.
Sato.
Hii mchanganyiko mboga mboga hapa, kuna green beans, kuna baby marrow, kuna carrot, kuna onions.
Hapa ni sahihi.
Hapo hujakosea vile vile, kuna garlic, kuna ginger. Hii ni fresh herbs. Hii ni leeks na celery. Ndugu mtazamaji, hii hapa ni soya sauce na haya ni mafuta. Huyu jamaa yuko vizuri.
Niko fresh.
Yuko vizuri. Kwa hiyo tukifanya combination hapa ndio tunapata ile samaki wa kupaka.
Mambo yanaenda vizuri. Wakupaka. Hivi kwa nini anaitwa wakupaka?
Anaitwa kupaka kwa sababu ya hii nazi.
Sasa mwanangu, mimi nataka nikae pembeni nione hatua moja baada nyingine.
Ndio. Sawa kabisa, hamna shida. Sawa kabisa.
Tuna nachotaka kuambia watazamaji wasiondoke.
Sawa.
Namba ya simu inapita, mtaichukua mtawapigia wenyewe La Comida Park, watawapa maelekezo namna ya kufika hapa. Ni karibu kabisa. Kimara Temboni, unakata kama unaenda Saranga, kuna ukumbi unaitwa Neada, nyuma ya Neada Hall ndio hapa ambapo utakutana na huyu Chef Godfrey Msela.
Kimara Temboni Tanga. Nada Hall.
Mwanangu mimi nakaa pembeni.
Haina shida.
Ikiiva tunite.
Haina shida mkuu.
Unajua mimi mzee?
Haina shida.
Haya, haina noma.
Haya, karibu sana. Mafuta yameshapata moto ndugu watazamaji. Sasa tunaanza na vegetables. Hizi ni mboga mboga. Tunaanza na mboga mboga. Naweka hapo. Salt kidogo. Namna hiyo. Mtazamaji, hii ni garlic and ginger. Weka kidogo, kijiko kimoja. Kidogo kidogo hapo. Mpenzi mtazamaji, hii inaitwa vegetable stock. Amini inaitwa vegetable stock au unaweza kutumia fish stock. Weka hapo. Baada ya hapo tunamchukua sasa samaki wetu. Baada ya hapo tunamweka samaki wetu mzima huyu hapa samaki. Acha kidogo achemke kwa ajili aingie tupate ile test yenyewe. Mwache achemke kidogo hapa tupate test yenyewe hapo. Ndugu watazamaji, hapa tunaweka hii ni tomato paste. Tia humu ili kuongeza ladha. Baada ya hapo tunaweka soy sauce kidogo. Namna hiyo. Kinachofuata hapa ndugu watazamaji, hii ni nazi.
Weka nazi yetu hapa. Vyakula kama hiki samaki wa kupaka kinapatikana La Comida Park. Tupo Kimara Temboni kama unaelekea Saranga. Karibuni sana ndugu watazamaji. Chakula hichi kinaitwa La Comida samaki wa kupaka. Kinapatikana hapa La Comida Park. Tupo Kimara Temboni nyuma ya jengo la Niada Hall.
Na katika hao waliokaribishwa, ndugu watazamaji, mtazamaji mwenyewe ndo mimi hapa eh. Mimi nawakilisha wote ni watazamaji. Nashukuru sana ambao mmekaa mbele ya runinga yenu mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka kipindi hiki kinapatikana YouTube ya ITV Tanzania, ukienda kule utakikuta, Facebook ya ITV Tanzania pia utakikuta. Na lengo la kuja hapa mimi ni niwaambia katika vitu ambavyo unapenda ni vyakula vya baharini, vyakula sijui vya kwenye maziwa na vitu kama hivyo. Na ubwana leo ameingia kwenye 18 zangu, ametengeneza samaki wa kupaka ambaye mara nyingi naendaga kwenye mahoteli makubwa nakuta kule, lakini hapa La Comida nimekuta leo. Bwana mwanangu, sasa hii unataka kukaribisha watu wakati mimi nipo babu?
Hata wewe ni mtazamaji, kwa hiyo sio mbaya.
Si nikwambia uniite mwanzo? Nikwambia uniite mwanzo sasa wewe vipi? Hii nimekubali mwanangu.
Watakuja tu kula.
Hii nimekubali. Sasa mkitaka nyie mje mle hapa, mje wenyewe jamani, ni Kimara hapa Temboni. Njia ya kuingia Saranga ndam.
Ndio.
Utaona liukumbi moja kubwa kubwa hivi na gorofa kama mbili tatu hivi, Neada Hall chini tu.
Sasa.
Uliza tu La Comida na mwisho wa siku utafika hapa. Mwanangu, sasa hiki mimi kwanza siagi. Mimi hiki naondoka nacho mazima yani.
Haina shida, vipo vingi, waambie kuna ma seafood, calamari, prawns, vipo.
Najua mimi wiki ijayo tena nitakuja hapa nitataka kutengeneza hivyo vitu ulivyosema.
Haina shida, haina shida. Karibu sana.
Jamani, mpiga picha Fredi Mbepo hata kula leo wala Gerard Gumbo wala ndugu yangu hapa. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nawakilisha watazamaji, ninachosema asanteni, baki na ITV.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.